Niko na mwenyekiti wa kamati ya shule ambaye anahakikisha kwamba baadhi ya taratibu zinaenda vizuri hapa katika shule yetu ya mfano ya awali pamoja na msingi ya Chimwaga. Hongera sana kwa maandalizi, hongera sana kwa mikakati mizima yote ambayo mmeshaifanya na mpaka hapa mlipofikia.
Asante.
Unahisi labda shule ya awali pamoja na msingi ya Chimwaga ina utofauti gani ambao unawavutia wazazi kuwaleta wanafunzi hapa?
Shule hii ina utofauti mwingi. Cha kwanza nianze na lugha. Mbali na kufundisha masomo ya Kiingereza, lakini pia wanafundisha lugha za kigeni kama Kichina, Kijapani pamoja na Kifaransa, ambayo inampa wanda mkubwa mtoto kufahamu lugha mbalimbali, hata atakapotoka nje ya nchi ataweza kuzungumza na kuwasiliana na watu wengine wa mataifa mbalimbali. Lakini pia ni maabara. Hii shule ina maabara ambayo itasaidia watoto kuweza kujifunza masuala mbalimbali ya kisayansi kwa vitendo. Mtoto ambaye anahitaji kuwa mwanasayansi baadaye au ambaye atakapomaliza shule ya msingi akienda sekondari, inamsaidia kuwa ameshapata msingi mzuri anapokuwa shule ya msingi. Kwa hiyo hatakuwa mgeni katika masuala hayo anapokuwa sekondari. Lakini uniqueness nyingine ni kwamba shule hii ya Chimwaga ya mfano ina kitengo maalum kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo watoto wenye mahitaji maalum hakuna shaka kuna walimu wabobezi watakao wafundisha kutokana na uhitaji wao, umaalumu walionao, kwao watapata fursa ya kujifunza vizuri na watapata elimu bora kabisa. Lakini pia kitu kingine ni michezo. Mtoto anajifunza kupitia michezo mbalimbali pia, mbali na mwalimu kujifunza. Kuna eneo kubwa hapa shuleni ambao watoto watajifunza. Kuna eneo la michezo watoto watajifunza, kuna mpira, kuna bembea, lakini na mchezo huru ambao watoto watapenda kucheza wao wenyewe. Kitu kingine ni miundombinu. Miundombinu ni rafiki kwa watoto wote wenye mahitaji maalum na watoto wengine wote. Kwa hiyo hata mtoto mwenye mahitaji maalum hatakuwa na kipingamizi chochote cha kuingia darasani, cha kuingia maliwato, popote pale, kwenda dining. Kwa hiyo ni vizuri na inafaa watoto wote. Na walimu ambao wako hapa, kati ya vitu vilivyonivutia, wote ni wabobezi katika masuala ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, ambapo inasaidia itakuwa ni vizuri mwalimu mbali na kufundisha, anajua anamhendo vipi mtoto, anamfundisha vipi mtoto, na changamoto ipi, amsaidieje. Wamebobea katika hayo na masomo mengine mbalimbali. Kwa hiyo mimi kama mzazi sina shaka, sina wasiwasi kabisa. Na kitu kingine naweza kusema ni kuhusiana na masuala ya chakula. Ni kitu cha kwanza nilipofika hapa nilipitia menyu. Mwanangu atakula nini asubuhi? Atakula nini mchana? Muda wote ataishije hapa shuleni? Nilivyojithibitishia hayo nikawa na uhakika atakuwa salama kabisa. Lakini pia kama unavyoona shule ina uzio. Mtoto anapoingia hapa yuko salama, kuna mlinzi. Chochote tunaangalia sasa hivi tunasema kuna swala la ulinzi na usalama wa mtoto. Mtoto anapokuwa popote anapaswa kuwa salama. Na sisi wote tunawajibika, na anapokuwa shuleni walimu wanawajibika. Lakini uzio unasaidia mtoto kuwa hapa. Ikitokea anatoka kuna mtu wa kumuona, anatoka anaenda wapi, anamrudisha. Kwa hiyo mimi nipo kazini, mzazi yuko nyumbani, hana wasiwasi mtoto wangu yuko wapi, anafanya nini. Kwa hiyo mambo kama hayo kwa kweli nimevutiwa sana. Uniqueness ni nyingi sana, lakini kwa leo chache naweza nikasema hivyo. Wito wangu kwa wazazi ni kwamba shule ya awali na msingi Chimwaga ni shule nzuri sana. Ninawaasa wazazi wenzangu, yale matamanio yetu sisi wazazi, nataka mwanangu awe hivi, nataka mwanangu awe anasoma maeneo haya, mwanangu afundishwe hiki, yale matamanio yote unayapata hapa, yote yanakidhiwa na hii shule. Wazazi walete watoto, nafasi bado zipo, fomu zinapatikana, bei ni nzuri, 15,000 ukitoa unapata fomu, mlete mtoto afanye interview, na sio mbaya. Mimi na uhakika watoto watafanya na wataweza, nafasi zipo. Na ninachofurahi zaidi katika shule hii, darasa moja linachukua watoto 45, ambayo ni rahisi kabisa kwa mwalimu mmoja kufikia mtoto mmoja mmoja na kukidhi mahitaji yake kwa umaalumu wake. Sio kwamba mwalimu akifundisha kule huku anaitikia ndio tumeelewa, hapana. Idadi ya watoto 45 inamtosha mwalimu kuweza kumfikia mtoto mmoja mmoja na kujua ameelewa, hajaelewa, niweke juhudi gani kuhakikisha huyu mtoto anaweza, na mwisho wa siku watoto wote wafaulu.